Jina langu naitwa Stella Msofe, katibu tawala wilaya ya Kinondoni. Ninapenda kuzungumza nanyi waandishi wa habari tukiwaeleza namna ambavyo wilaya ya Kinondoni tumejipanga hasa kuadhimisha miaka 61 ya uhuru ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Yako maelekezo ambayo tumepewa na serikali ya kuhakikisha kwamba kila halmashauri, kila wilaya inaazimisha miaka 61 ya uhuru kwa namna yake. Yako maelekezo mahususi ambayo tumepewa namna ya kuonesha jamii yetu ni wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunataka kuelekea. Sisi wilaya ya Kinondoni kwanza kabisa tumeshaanza maandalizi haya, lakini tumeshaanza maadhimisho haya kwa kufanya mambo mbalimbali. Kwanza kabisa tumekuwa tukifanya shughuli za kijamii hasa katika masuala mazima ya usafi wa mazingira na kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko chanya ya tabia nchi. Kama ambavyo tunafahamu yako changamoto mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi. Tumefanya usafi wa mazingira katika fukwe zetu, maeneo ya shule, maeneo ya masoko, lakini kubwa zaidi tumepanda miti takribani 6,520, na miti hii ambayo tumeipanda sisi wilaya ya Kinondoni tumehakikisha kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye maadhimisho miti hii itaenda kuota, na sisi tumeipanda tu, tutahakikisha tunaiangalia, tunailinda kwa namna yoyote ili iweze kwenda kuota. Lakini kubwa zaidi tunawakaribisha wananchi wa Kinondoni. Sisi tarehe 9 mwezi wa 12 kwa mwaka huu 2022 tukiwa tunaadhimisha miaka 61 ya uhuru, tutafanya kitu kikubwa sana. Tutakuwa na mdahalo, na mdahalo huu utakuwa na wachokoza mada mbalimbali akiwepo Hamza Kasongo na wahadhiri toka vyuo vikuu vya Dar es Salaam ambao tayari wamesha confirm kuweza kushiriki na sisi. Hawa watakuwa ni wachokoza mada, lakini mada zetu zitakuwa zikijikita hasa katika kuelezea namna mafanikio tuliyopiga na hatua tulizopiga kama wilaya yetu. Kubwa zaidi tukiweza hata kuangalia kwa mfano mdogo tu kwenye nyanja ya elimu, yako mafanikio makubwa sana ambapo wilaya imepata. Tukiangalia kwa mwaka 2000 ambapo manispaa zetu hizi zilikuwa zikianzishwa, tulikuwa hatuna shule yote ya sekondari. Lakini leo ukiangalia manispaa ya Kinondoni tuna jumla ya shule 32 za sekondari ambazo ni shule ambazo zinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani serikali yetu imepiga hatua kabla ya uhuru, baada ya uhuru na hapa tulipo na wapi tunaelekea. Lakini iko mipango mikakati mikubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunaongeza shule za sekondari kadri iwezekanavyo ili wanafunzi wetu wasiweze kutoka ndani ya wilaya ya Kinondoni. Lakini tukiangalia katika mitandao ya barabara na miundombinu, tunajua kabisa kwa miaka ile ya 2000 tulikuwa tuna takribani kilomita 1169.3. Hizi zilikuwa ni za barabara za vumbi. Lakini leo kiwango hiki cha barabara cha vumbi kimepungua na tumefikia kwenye kilomita 829.3. Kwa hiyo ni kiasi gani sasa wilaya yetu imepiga hatua. Tuna mitandao ya barabara za lami ambazo zinaunganisha wilaya kwa wilaya, lakini pia zinaunganisha mitaa kwa mitaa na kata kwa kata. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa wilaya ya Kinondoni, mtakuja kujionea vitu vingi sana. Tukiangalia tu pia kwa upande wa viwanda, mwaka 2000 tulikuwa tuna takriban viwanda 27 tu. Na hivi viwanda tunavyoviongelea hapa ni vile viwanda vikubwa, vilikuwa 27. Lakini leo tuna jumla ya viwanda 126. Tuna viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa vinazidi kuongezeka. Na tunayo maeneo ambayo kwetu sisi wilaya ya Kinondoni ni maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya viwanda. Tunapo Mikocheni, tunayo maeneo ya Salasala kule na yenyewe tunaweza tukaona namna gani tumepiga hatua. Lakini pia hata katika makusanyo yetu miaka ya 2000 tulikuwa tunakusanya takriban bilioni 32.7, lakini leo tunakusanya bilioni 57.2. Hii imekuwa kwa asilimia 74.7. Kwa hiyo si mambo madogo ndani ya wilaya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya maendeleo ambayo tumepiga hatua kubwa sana. Kwa sisi tukienda kuelekea kuadhimisha miaka 61 ya uhuru, yako mambo mengi mengi mengi. Tunawakaribisha wananchi wa wilaya ya Kinondoni kuweza kujionea na kutambua namna gani tumepiga hatua katika wilaya yetu ya Kinondoni. Midahalo hii itafanyikia hapa hapa katika manispaa yetu ya Kinondoni, na midahalo ambayo unaingia free of charge, yani hakuna kiingilio chochote. Na ndio maana tunakaribisha wananchi wa wilaya ya Kinondoni kuweza kushiriki na sisi na kujua, kwa sababu yako mambo mengi wilaya hii imefanya. Tukiangalia kwa upande wa afya, Elimu, miundombinu, masuala ya mipango miji, yote hayo tutakwenda kuyakuta sasa kwenye mdahalo na kuweza kujua ni namna gani hatua ambayo serikali imepiga. Kwa hiyo tutafanya hapa hapa ndani ya wilaya yetu na manispaa yetu ya Kinondoni.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.